Habari. Ni imani yangu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa leo na tunawashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi katika jambo hili la nchi, jambo la kitaifa ambalo tutazungumza mawili matatu kuhusiana na shughuli kubwa ambayo iko mbele yetu, ambayo ni kampeni ya kitaifa ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza katika fainali zijazo za AFCON. Tuko kwenye nafasi nzuri kama ambavyo rais ataieleza baadaye. Tuko kwenye nafasi nzuri sana ya kufuzu hasa baada ya ushindi wa juzi kule Ismailia, na sasa serikali imejitoa kimasomaso katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana bega kwa bega na wenzetu wa TFF pamoja na wadau wote wa soka katika kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Nchi yetu tangu uhuru imecheza kwenye AFCON mara mbili tu, na Mungu akijalia, Mwenyezi Mungu akituwezesha, fainali hizi ambazo zinakuja kama tutafuzu tutakuwa ni mara ya tatu. Ni zawadi kubwa sana ambayo tutakuwa tumempatia Mheshimiwa Rais pamoja na taifa kwa ujumla. Sasa tuliona tuitane leo tuwaeleze yale ambayo serikali tunafanya, tumefanya, lakini pia tunakusudia kufanya kwa kushirikiana na wenzetu wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, lakini pia katika kuwashirikisha wananchi. Awali ya yote tuanze kwa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika namna kubwa ya ambayo amejitoa katika kusaidia michezo kiwizara na kitaifa kwa ujumla. Tunaona juhudi zake zinazaa matunda. Baada ya ushindi wa juzi ameongeza hamasa zaidi kwamba vijana wetu katika mechi zinazofuatia watakapocheza kila goli atalilipia kwa shilingi milioni 10 kama hamasa mojawapo. Lakini haikuishia hapo. Mheshimiwa Rais pia ametoa jumla ya tiketi 7,000 zile za mzunguko ili Watanzania waje bila gharama kuingia katika mechi hiyo. Lakini pia niseme kwamba tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa namna yake pia ya kutusapoti katika mechi hii ambapo naye aliongeza tiketi 2,000. Kwa hiyo jumla kwa viongozi wetu hawa wakubwa tayari tunazo tiketi 9,000. Na sisi katika wizara tukiongozwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana tulikaa tukakusanya wadau mbalimbali na tumefanikiwa kupata tiketi nyingine 11,000. Kwa hiyo ndio kusema kwamba upande wa serikali tunatoa tiketi 20,000 ambazo zitakwenda kwa mashabiki na tunawaomba wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo tutafanya katika mkutano wa leo ni kukabidhi tiketi zile ambazo serikali, mnaziona hizi tiketi hapa, zile tiketi ambazo tayari serikali imekwisha zinunua, tuwakabidhi wenzetu wa TFF ambao ndio wataweka utaratibu wa namna ya kuzigawa, na nadhani watawatangazia katika mikutano ijayo au katika utaratibu ambao watauona unafaa. Lakini labda pia katika mchango mwingine wa kuzungumza, nashukuru sana tuna ushirikiano mkubwa na wenzetu wa TFF, ni kwamba kama mnavyofahamu Tanzania timu yetu ina kocha mpya na kocha huyo ni sisi serikali tunamlipia mshahara baada ya kupokea maombi, na tunaendelea na juhudi za kuangalia tufanye kile ambacho kinawezekana, na huko baadaye kutakuwa pia na sapoti zaidi katika timu yetu ya taifa. Kimazoea hasa timu za taifa huwa zinaangaliwa na serikali, lakini ni mazingira tu ya hali halisi. Ndio hapo ambapo sisi kwa mchango wetu unaanzia kwanza na kumlipia kocha mshahara. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumejitoa haswa katika kuhakikisha kwamba timu yetu hii inafuzu. Tumetoa hizo tiketi ambazo nitamkabidhi Mheshimiwa Rais Karia hapa sio muda mrefu, lakini tuna mchango wetu katika gharama za kocha, lakini pia tuna donge nono ambalo tumelitenga mahususi timu yetu itakapofuzu. Mazingira ameniambia Rais Karia yako vizuri, labda naye ataeleza kidogo, lakini tuna imani kwamba kwa haya ambayo serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inayafanya, vijana wetu watahamasika, taifa litahamasika, watu wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo ya tarehe 28 katika mchezo ambao utachezwa hapa hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kubwa tuliloitia ni hilo.
Lakini tulisema kwamba tuzigawe hizi tiketi na kuwaomba waandishi wa habari kupitia kwenu muwatangazie Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu ambao ni wa marudio dhidi ya Uganda, baada ya sisi tulikuwa tumeibuka na ushindi, ambapo kama wizara, kama serikali tuliwakilishwa na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA, ambaye ndio Mheshimiwa Naibu Waziri katika wizara hii yenye dhamana katika utamaduni, sanaa na michezo. Labda nimkabidhi Mheshimiwa Rais tiketi zake kwanza kwa ajili ya kuzigawa kwa Watanzania katika utaratibu watakaoona, halafu baadaye pia naye nitamkaribisha, halafu tutajibu maswali kama yatakuwepo. Hizi zote tiketi ni za kwako, lakini labda kwa simbo tu labda nikukabidhi mbili tatu. Hizi zote ni tiketi ambazo ndio tunawagaia Watanzania. Zote maboksi haya, maboksi yale, maboksi hayo ni tiketi 20,000 kwa kuanzia, lakini ziko nyingine pia kesho zitapatikana.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Nashukuru sana. Kwa hiyo hizi na hizi ndio sample ya tickets ambazo tunawapatia Watanzania. Na ziko za
Hizi ni kadi ambazo zimeshaingizwa hela. Serikali imeingiza hela kwa ajili ya mzunguko.
tayari
Kwa hiyo wale ambao watapewa hizi wanakuja wanaskani kwenye mageti katika utaratibu ambao mtatangaziwa na nitaongea baadaye.
kupita kwenye mageti pale. Sawa, basi hizo ndio tiketi 20,000 tayari kwa ajili ya Watanzania. Hizi sasa ni za kwako Bwana Kaliua.
Asante sana. Asante, asante.
Sawa sawa. Asante.